Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Trump amfuta kazi waziri wa mambo ya nje Rex Tillerson siku chache tu baada ya kukatiza ghafla safari yake ya Afrika. Kesi inayopinga sheria mpya inayobana vyombo vya habari yaanza kusikizwa Tanzania. Makataa kwa Urusi kutoa maelezo kuhusu sumu kali iliyotumiwa kumshambulia jasusi Uingereza ya karibia.
Na katika michezo, Al Ahly waponyoka na ubingwa wa ligi ya Misri mara ya 40.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Rais Trump ghafla amemfuta kazi waziri wake wa mashauri ya nje Rex Tillerson na kumkabidhi madaraka hayo Mike Pompeo ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa shirika la ujasusi CIA. Gina Haspel naye amechaguliwa kuwa mwanamke wa kwanza kuliongoza shirika la CIA. Kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, Trump alimshukuru Tillerson ambaye ndio tu amekamilisha ziara yake ya kwanza barani Afrika. Aliyatembelea mataifa ya Ethiopia, Kenya, Chad na Nigeria. Zawadi Machibia ana maelezo zaidi.
Huenda Rex Tillerson alilijua hili, lakini pengine hakujua linaweza kutokea kwa namna hii. Kwa maafisa wa juu katika serikali na ikulu ya White House, uhakika wa kufanya kazi na Rais Trump unaweza kuwa mtihani usiojulikana hatima yake kutokana na mabadiliko ya haraka katika uteuzi wa maafisa wake wakuu. Na kwa suala la Tillerson, Rais Trump anasema tofauti zake naye zinatokana na kile Waswahili husema damu zao hazikupatana.
Rex and I have been talking about this for a long time.
Rex na mimi tumekuwa tukizungumzia hili kwa muda mrefu. Tumekwenda pamoja vizuri, lakini hatukupatana mambo mengi. Ukiangalia makubaliano ya Iran, nadhani ni hovyo na yeye anadhani ni sawa.
Yes, it was okay.
Uteuzi wa Tillerson kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani ulikuwa hauna mizizi tangu awali. Akiwa afisa mwandamizi katika makampuni kwa muda mrefu, uteuzi wake ulionekana kuning'inia kwenye kamba nyembamba ya kuenguliwa wakati wowote. Tillerson aliteuliwa mwaka jana tu kushika wadhifa huo, na mara kadhaa walipishana katika maamuzi na Rais Trump kuhusu sera za nje. Kwa Trump ikajulikana kuwa uteuzi wa Tillerson ulikuwa chachu mbaya kwake. Tillerson aliwahi kunukuliwa kumwita Rais Trump mjinga, akiripotiwa kushangazwa na jinsi rais wake alivyo na uelewa mdogo wa sera za nje. Hata hivyo, alisalia katika nafasi yake licha ya utata kati yao. Ni wiki iliyopita tu Tillerson alikuwa ziarani barani Afrika. Tangazo la Rais Trump kukutana na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un lilikuja kwa kumshtukiza, na akiwa ndio amerejea tu Washington, anajikuta hayuko kazini tena. Sasa nafasi ya Tillerson inachukuliwa na aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Marekani Mike Pompeo, mabadiliko ambayo yamepokelewa kwa hisia tofauti.
Pompeo ni chaguo zuri, na kazi ya msingi kwa waziri wa mambo ya nje ni kutekeleza sera na kuelezea sera hizo kwa ulimwengu. Na hakuna aliye karibu na rais kama alivyo Mike Pompeo. Kwa hiyo nadhani atakuwa mchapakazi.
Rais Trump anamwona Pompeo ndio mtu wa kufanya naye kazi, mwenye ari sawa na yake, wako pamoja na uhusiano wao ni mzuri. Pompeo alikuwa mnazi wa chama cha Republican kabla ya kuiongoza CIA chini ya Trump. Anaonekana mtiifu kwa Trump, ameweza kuweka mizania sawa ya mambo nyeti ya CIA na ikulu ya White House. Ni kwa namna gani ataimudu kazi yake ikizingatiwa uhusiano wa Marekani na Korea Kaskazini kwa sasa? Hilo ni suala la kusubiri na kuona. Zawadi Machibia, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wajumbe wanane wa shina linalotuhumiwa kuwa la upinzani wamefikishwa mahakamani mjini Paris wakishtakiwa kwa kuhujumu njia za treni za mwendo kasi miaka karibu 10 iliyopita. Kundi la Tanak lililopewa jina la kijiji cha Tanak katikati ya Ufaransa wanakana kuweka vyuma kwenye waya za juu za njia tatu za treni za mwendo kasi ambapo abiria 20,000 walikwama.
Kampuni ya Kijerumani ya magari aina ya Volkswagen imetangaza kuwa imeuza magari mengi kiasi ambacho hakijawahi kutokea baada ya miaka karibu miwili ya kashfa kubwa ya utokaji wa moshi mchafu kwenye magari hayo. Ni kashfa ambayo iligharimu kampuni hiyo mabilioni ya dola. Kampuni hiyo ya Volkswagen imeripoti mauzaji ya magari yenye thamani ya karibu dola bilioni 300 kwa mwaka 2017. Faida pia iliongezeka sana ikilinganisha na faida iliyopatikana mwaka jana. Maandamano kuhusu chaguzi za mitaa nchini Guinea yameenea hadi kwenye miji yenye migodi yakivuruga upelekaji wa madini ya bauxite ambayo ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Waandamanaji wa upande wa upinzani wameziba barabara kwa kuchoma magurudumu ya mpira na polisi wamejibisha kwa kufyatua gesi za kutoa machozi. Leo mahakama ya Afrika Mashariki iliyopo jijini Arusha nchini Tanzania imeanza kusikiliza kesi inayopinga sheria mpya ya huduma za habari nchini Tanzania. Kesi hiyo iliyowasilishwa na Baraza la Habari nchini Tanzania na asasi zinazopigania haki za binadamu nchini humo inapinga baadhi ya vifungu vya sheria mpya ya huduma za habari ambavyo upande wa mashtaka unasema vinakiuka uhuru wa habari na haki ya watu kujieleza, jambo ambalo ni kinyume na mkataba wa Afrika Mashariki unaozitaka nchi wanachama kuzingatia. Mwandishi wetu Sammy Awami ana taarifa zaidi.
Upande wa mashtaka unapinga baadhi ya vifungu vya sheria ukisema vinadhibiti kile ambacho chombo cha habari kitaripoti. Wanakataa pia sharti la waandishi wa habari kusajiliwa. Lakini baadhi ya vifungu pia vinapingwa kwa misingi kwamba vimepitwa na wakati.
Kulikuwa na matumaini kwa sheria ambayo itatoka itakuwa sheria ambayo itazingatia mawazo ya wadau wa habari na hasa wanahabari wenyewe. Lakini ilipotoka kukawa na vitu vya ajabu kweli mule, kiasi ambacho mimi naweza kusema ile sheria yote tulikuwa hatuipendi. Na wakati imetoka tulienda kusema kweli kuzungumza na serikali kuambia jamani, mbona mambo yamekuwa hivi? Lakini vile vile tulienda mpaka kwenye kamati ya bunge kuzungumza na kamati ile kueleza kuwa hii sheria ni mbaya, ni bora mtupe muda zaidi wa kufanya majadiliano.
Kesi hii pia inapinga nguvu inayopewa bodi ya ithibati iliyopewa mamlaka na sheria hii kumruhusu ama kumzuia mwandishi wa habari kufanya shughuli zake. Lakini waandishi wenyewe hawana matarajio makubwa sana juu ya matokeo ya kesi hii.
Ni mwanzo mzuri kwa wadau hao wa habari, wameonyesha upande wao namna gani jambo hilo linawatatiza. Lakini swali moja ni kwamba kama ikifanikiwa itakuwa ni nzuri, kwa sababu kinacholalamikiwa pengine ni mtazamo kuhusiana na jambo la uchochezi. Lakini what if isipofanikiwa?
Baadhi ya wadau wa vyombo vya habari nchini Tanzania waliomba muda zaidi kuipitia sheria na kupeleka maoni yao, lakini ombi lao lilitupiliwa mbali, bunge likapitisha mswada na haraka rais akausaini kuwa sheria. Miaka ya hivi karibuni vyombo vya habari vimeshamiri sana hapa nchini Tanzania, lakini sheria na taratibu pia zimeongezeka, na hizi sasa ndizo ambazo mamlaka zinatumia kuwabana waandishi wa habari na kuvibana vyombo vya habari pia kwa misingi ya kile kinachosemekana kuwa ni usalama wa taifa na maslahi mapana ya umma. Upande wa mashtaka uliamua kuipeleka kesi hii katika mahakama ya Afrika Mashariki kwa misingi kwamba vifungu hivi vinavyopingwa vinakiuka mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao unazitaka nchi wanachama kuheshimu haki za binadamu. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Esther Kahumbi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Esther Kahumbi. Habari kuu usiku huu. Rais Donald Trump amemfukuza kazi waziri wake wa mambo ya nje Rex Tillerson na kumteua badala yake mkurugenzi wa CIA Mike Pompeo. Katika maelezo yake mafupi kwa njia ya Twitter, Bwana Trump alimshukuru Bwana Tillerson kwa kazi yake. Mahakama mjini Arusha nchini Tanzania imeanza kusikiliza kesi inayopinga sheria mpya inayovibana vyombo vya habari. Vyombo vya habari na mashirika ya kutetea haki za binadamu wanaamini sheria hii mpya inadhibiti na kuzuia uhuru wa kujieleza katika nchi ambayo magazeti kadhaa yamezuiliwa kuchapishwa kwa muda.
Saa zinazidi kupita kwa Urusi kujibu shutuma kwamba imehusika na tukio la kumpa sumu jasusi wa zamani wa Urusi nchini Uingereza. Muda wa mwisho ni usiku wa manane saa za hapa Uingereza. Urusi inatakiwa kuelezea wazi kile ambacho waziri mkuu wa Uingereza anasema ni ushahidi kuwa Urusi imehusika katika shambulizi la sumu ya neva Sergei Skripal na binti yake. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Theresa May na Vladimir Putin wamo katika malumbano ya kidiplomasia. Katika wizara ya mashauri ya nchi za nje hapa Uingereza, kuna hisia kwamba Uingereza inazidi kuungwa mkono kutokana na msimamo wake.
I've been very encouraged so far.
Nimepata moyo sana kutokana na kuungwa mkono tunaupata hasa kutoka kwa Rais Macron wa Ufaransa, na nimezungumza na mwenzangu wa Ujerumani.
Rais Trump pia amezungumzia jambo hili.
Theresa May atazungumza nami leo. Nafikiri wao wanaamini kuwa huenda Urusi imehusika. Nitahakikisha jambo hilo mara tu tutakapopata ukweli haswa. Tukikubaliana nao, basi tutailaani Urusi au yeyote yule.
Barani Ulaya, sakata ya Uingereza kujiondoa kwenye muungano wa Ulaya EU imewekwa kando kwa sasa.
Naamini kwamba Baraza la Ulaya linaelezea wazi linaiunga mkono kikamilifu watu wa Uingereza na serikali ya Uingereza katika kukabiliana na suala hili.
Lakini mjini Moscow hakuna ishara ya kutafuta ufumbuzi, kwani leo asubuhi balozi wa Uingereza aliitwa katika wizara ya mashauri ya nchi za nje nchini Urusi na inataka kujua taarifa kuhusu uchunguzi unaofanyika.
Tayari tumeshasema ni upuzi mtupu. Sisi hatukuhusika. Urusi iko tayari kushirikiana kwa mujibu wa kanuni za silaha za kemikali, lakini hii itachukua muda.
Je, Uingereza itafanya nini ikiwa Urusi haitatoa jibu usiku huu? Kuna hatua nyingi za kuchukua. Wanadiplomasia wa Urusi wanaweza kufukuzwa, vikwazo dhidi ya biashara au baadhi ya Warusi. Mashirika ya utangazaji wa Urusi kama RT huenda yakafungiwa Uingereza. Maafisa wa Uingereza huenda akasusia mashindano ya kombe la dunia. Leo asubuhi mjini The Hague, mkutano wa shirika la wachunguzi wa silaha za kemikali umeendelea kama kawaida. Mkurugenzi mkuu amelaani shambulizi lilitokea hapa Uingereza, lakini haieleweki kama shirika hili litachukua hatua yoyote. Wawakilishi wa Uingereza wanasema wale waliotumia silaha za kemikali hawatakwepa na walioyatenda. Suluma Kasim, BBC.
Moise Katumbi, kiongozi mkuu wa upinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jana alitangaza rasmi kugombea nafasi ya urais katika uchaguzi ujao mwezi Disemba mwaka huu. Alitangaza umoja unaounganisha vyama vingine vya upinzani. Mwandishi wetu Omar Mutasa alizungumza na Bwana Katumbi kujua ataifanya nini hasa nchi yake ikiwa atachaguliwa kuwa rais DRC, hasa baada ya miaka mingi ya vita na umaskini.
Ile tutafanya programu yetu, tunaleta 4 pillars.
Nguzo nne.
Ndio, 4 pillars, nguzo nne. Swahili yangu haina.
Sawa.
Ndio, asante. 4 pillars tunaleta ile ya kusema leo government, serikali ya Kabila hainako. Unaona wanazumbua watu, tunatafuta kurudisha ukimya na kurudisha nguvu ya serikali. Leo serikali hainako. Njo kintu ya kwanza.
Kitu ya pili,
Kitu ya pili ni kuangalia vitu gani tutafanya juu ya mateso ya watu inapita. Hawana maji, turudishe maji, turudishe moto, turudishe mandia mzuri. Juu leo ile tulifanya kukatanga, juu ile napatia watu mapendo ya kusema weko watanivote juu miriacha bintu mzuri mu nchi yetu. Tuko na ile tunapasha kufanya mambo ya education, elimu, mambo ya elimu.
elimu.
Mambo ya ine ni mambo unaona climate change. Kuko pollution, kuko bintu mingi na kupatia watu maji mzuri na kufanya eradication ya mamaladi ya ugonjwa mingi kabisa.
Sasa lakini hivi vyama ni vyama vidogo vidogo 17. Wakati huu nyinyi mmeanzisha hivi vyama, unadhani Rais Kabila muda wake umekwisha, Sasa ikiwa atabakia madarakani, ninyi mtafanya kitu gani kumuondoa?
Wewe kama nakuwekea chakula kumeza inamalizika, utabakia tena pale kumeza kuria? Haiko. Kabila anshamaliza meza yake, chakula yake ile ilikuwa mwile sani ilimalizika mu 2016. Wanamupa kidogo ile ilikuwa anaanguka kupembeni, me anatafuta paka kubaki. Good luck yetu ni ya kusema leo kuko kalenda imetoka na tuko naenda kuma election, na Kabila afungue masikio yake. Wakongomani wanataka ma election.
Madada wawili wapimana nguvu uwanjani Indian Wells, huku Venus akimcharaza dada yake bingwa wa Grand Slam Serena Williams ambaye amerejea baada ya kujifungua. Dayo Yussuf atakuwa hapa na taarifa za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena na sasa moja kwa moja kwake Dayo Yussuf na taarifa za michezo.
Asante sana Esther. Na mabingwa wa Misri Al Ahly ambao pia wamenyakua ubingwa wa Afrika mara kadhaa wameibuka washindi wa ligi ya Misri ikiwa ni mara yao ya 40. Timu hiyo chini ya kocha Hossam Al-Badri ilithibitisha kushinda hapo jana Jumatatu baada ya mechi iliyotoka sare ya 0-0 kati ya Al Masry na Entag Al Harbi. Ahli walijihakikishia ubingwa huo baada ya kuicharaza NP siku ya Jumapili. Kocha Hossam ameelezea furaha yake hasa baada ya kwamba msimu huu amelazimika kucheza bila wachezaji wengi kutokana na majeraha. Sasa ametaka timu hiyo kulenga vikombe vingine ikiwemo klabu bingwa Afrika ambacho kiliwaponyoka. Al Ahli walipoteza kikombe hicho baada ya kucharazwa na Wydad Casablanca ya Morocco katika fainali. Ushindani mkali kati ya ndugu wawili umemalizika kwa ushindi wa dada mdogo Venus kumpiku dada yake Serena katika duru ya tatu ya mashindano ya Indian Wells. Hapa kazi ngumu ilikuwa upande wa bingwa Grand Slam mara 23 Serena, ambaye ndio tu amerejea kutoka likizo ya kujifungua mtoto wake wa kwanza. Licha ya kuonyesha ujasiri mkubwa dhidi ya dada yake, alizimwa punde tu alipoanza seti ya kwanza. Katika seti ya pili tayari alikuwa anavuta mkia kwa pointi 3. Seti ya tatu ikawa mboga kwa Venus aliyeokoa serve yake kunyakua ushindi. Venus anasema sio rahisi kumpiga dada yake chini.
Yeah, I mean, there's a lot of focus that goes into every
Unahitaji kuwa na makini zaidi katika mechi zote za hasa wakati unapokutana na mtu mwenye rekodi ya juu kama vile Serena. Kwa hiyo muhimu zaidi ni kuwa makini sana katika uchezaji wako. Ujanja pia ni kusubiri kuona kitatokea nini. Ukipata nafasi basi unachukua.
It worked. There you go.
Jose Mourinho amesema kwamba bado hajafanya uamuzi wapo atamtumia Paul Pogba katika mechi yao ya leo dhidi ya Sevilla. Pogba hata hivyo amerejea mazoezini baada ya kukosa mechi ya Jumamosi walioshinda dhidi ya Liverpool 2-1. Mshambuliaji Anthony Martial pia anasemekana tayari kurudi uwanjani baada ya kukaa nje mechi mbili. Mkondo wa kwanza wa mechi yao na Sevilla ilimalizika sare ya bila kufungana, huku mlinda lango David De Gea akisifiwa kukomboa Man U. Kiungo cha kati Michael Carrick anatarajiwa kuchezeshwa leo baada ya kutangaza nia yake kustaafu baada ya kumalizika msimu huu. Wengine wanaokoruzana leo ni Roma na wageni wao Shakhtar Donetsk. Wenyeji hawa wanatafuta kurudisha hisani ya pigo waliopata wakiwa ugenini Ukraine ambapo walizawadiwa 2-1. Naam, ni haya katika michezo. Turudi kwake Esther.
Asante sana Dayo. Peter Kimani ni mwandishi wa riwaya ambaye amepata tuzo za uandishi bora akiwa mmoja wa waandishi mashairi waliopewa nafasi ya kutunga na kuwasilisha shairi wakati wa kuapishwa kwa Rais wa Marekani Barack Obama mwaka 2009. Pia alipata tuzo kubwa zaidi nchini Kenya ya uandishi ijulikanayo kama Kenyatta Prize for Literature. Yuko London hivi sasa kuzindua kitabu chake kipya Dance of the Jacaranda ambacho kimechapishwa Marekani na hapa Uingereza. Nimezungumza naye na kumuuliza kitabu chake kinahusu nini hasa.
Nataka kuelewa ilimaanisha nini kuwa Mkenya chini ya himaya ya ukoloni na ilimaanishaje kuwa Mkenya wakati uhuru umekaribia, kwa sababu kama unavyoelewa kwamba kulikuwa kuna ile tunaita segregation, watu wanabaguliwa kulingana na ukoo na umetoka jamii gani. Kwa hivyo sasa Wakenya walikuwa wamegawanywa kwa hiyo misingi ya kirangi, Wazungu, Waarabu, Wahindi na Waafrika. Sasa nikachukua.
Nimekuwa nikifikiria sana kama mwandishi kwa sababu naelewa kwamba ingawa tunachangia kwenye.
Na kwa habari hizo.